Jambo jambo ndugu mtangazaji Kolomboka, habari za sasa hivi ya jioni. Na kupeperushia kabisa salamu, na kupeperushia salamu kabisa ya amani na baraka kwa familia nzima na kwako pia binafsi. Haya, ni mimi Bahati, sawa vile nilitoka kuelezea jana nikiwa hapa Kamituga, ila unajua kwetu kwa asilia mimi ni mzaliwa wa Luhwinja pale, Luhwinja pale mteritware ya Mwenga, mteritware ya Mwenga. Kaziba iko mteritware ya Walungu, Luhwinja iko mteritware ya Mwenga, biko mpaka pale, ile sheferi mbili ziko mpaka. Habari ni kusema kwa sasa wale wa M23 walipita kabisa, walishika mji wa Kaziba na wakaprogrese wakapita Luhwinja, wakaacha Luhwinja centre, wakapanda mubilima kule juu wanatafuta njia ya kupanda Mont Plateau plutôt Mont Plateau, biko banataka kukutanana na bale ba Twirwaneho. Walipita wengi, masasi ilishinda iko nalia Luhwinja leo na jana pia. Kwa hiyo Luhwinja wameigabula mara pili. Wa ndugu zetu WAZALENDO ni wiko Luhwinja centre, na wale wa Rugaruga wamepanda milimani kule juu, wanapanda milimani, walipita na wakapanda milimani, wanafonse kabisa, wanataka kukutanana na wale wa wenzio wa Twirwaneho. Ya please, wengine wakapanda mobilima ya Kaziba, wanataka wakuje nyuma ya Uvira. Ndio wamepanga ile stili yao sasa na kikawaida gisi wanazoeaka kudeborde me, lakini vitu kabisa haviko bien. Sasa vile huko kwetu bakaji ya Luhwinja hapa kabisa, mantoa kuniambia haviko bien, vitu haviko bien. Nimeongea na baba mzazi na mloko yangu wote yuko pale, wamesha kimbia zamani, wamekimbilia vijiji ya Burhinyi. Hiyo kabisa habari unapaswa kuitangaza hata kwenye microphone ya kwako. Kwa habari za jioni, ile ni kweli, ile ni kweli kabisa. Bo, sijue tutafanyaje kwa kweli kwa kuwatimua warugaruga ambao wanaendelea kusumbua wananchi na wanataka kukutanana na Waturanao, wakakutanana sasa na wale wenzao Waturanao, siku wa deloge kule itakuwa ni matata. Ni kwa hiyo kabisa, wa ndugu zetu WAZALENDO, kama unaweza kuwa na namba za hao ama unaweza pata mtu akawafikishia habari ngambo za Uvira, waangalie nyuma kabisa, wawe werevu, kwa maana wajue sani sani, wakati ni wakati, wanaweza wakatembea usiku na wanaenda kuchomokea mji wa Uvira na wengine wanachomokea Minembwe. Ni kwa hiyo kabisa wamepita hapa Luhwinja na wamepanda kilima, wamepanda huko, kulikuwa kampuni ya Banro Twangiza Mining, na ndio wamepanda vilimani kabisa kule juu kwenye mapori ya kuelekea Maminembwe. Ni kwa hiyo ndugu mtangazaji, nakutakia kabisa jioni njema ya amani na baraka. Asante. Ni wako Bahati nikiwa Kamituga, mzaliwa wa Luhwinja. Asante.
Mko mnashinda mnabishana na watoto benye abayi benye biko mkongo na benye abayi biko vinapita. Mon frère, situation iko mubaya mwinchi. Na situation kisiko mbaya mwinchi, muda yoyote mnaweza sikia gouvernement Kinshasa, wala siku zijayo mnaweza mkasikia gouvernement Kinshasa ilikamatiwa en otage, banabadilisha hiyo serikali. Juu serikali déjà basha iua faiblesse yake na nguvu zake, kama haina nguvu haina kitu chochote. Sasa haba bako banashinda banabishana, maconditions ze banampatia Felix hata jitoa mwazo. Le seule solution kama angilikuwa na akili angetika bampige coup d'etat, yenjo anafanya dili bampige coup d'etat na ana renforcer bazalendo bale basoda FARDC asendele kubaminia. Uko nasikia? Sasa batu wako wanashinda wanaongea habayui politiki na habayui venye viko vinaendelea. M23 isha réussir, nilibambiaka tena M23 isha réussir vita. Na gisi isha réussir vita, mission yake ilikuwa ni kuitikisha Felix akubali mkataba na Baameriki. Nasha kubali mkataba déjà na Baameriki. Sasa ingine deal yabo ni nini bako natafuta? Sasa hapa ni viwili, hakuna gisi Amerika ifike na mwambia M23 jiretirer. Hakuna gisi. Sasa hapa deal yabo gisi basha bafikisha bali bapatia vifaa kila kitu bakaréussir, banaitikisha nani Tshilombo akubali Akubali pourcent za mingi, akubali 8 tubakiane de. Déjà Felix ashetika. Sasa mission yabo saizi ni gouvernement ya Amerika sasa inatafuta fanya effort pour que pas sasa banégocier na nani, banégocier na serikali, na kama serikali hata négocier naye adémissionner, njo condition. Na hizo condition walipatia haizi kutoka wapi? Zitoka mu occidentaux, mu Américain. Les seules solution Felix ya kufanya ni nini, mon frère? Les seules solution ya kufanya Felix aseme bampige coup d'état ou bien aendelee kusupport kiwazi wazi, asapoti bazalendo bapiganie inchi, njo atabakia kuile pouvoir. Mais vile haitafika 2028 angali kuile pouvoir. Ça je vous l'ai dit franchement. Mufanye mupande muteremuke, hatafika 2028. Et les seules solution bazalendo wetu banatakiwa kufanya, banatakiwa kupiganisha FARDC toke mu mikono yao, wale toke mu entité ze banaongoza, baende kama banataka tuseme kesho bazalendo baitiwe kwa bazalendo, banatakiwa kwenda kufanya effort bakamate Bukavu pour que pa cahier de charge yabo. Sa Felix atapiga coup d'état, wala Felix batampiga coup d'état, wala Felix batamfuza pouvoir, wala Felix nani bafanye ba négociation, il faut ba représenter un grand puissance ya Sud Kivu ni Bukavu, baioneshe bakamate ile Bukavu, bakishe banakata na kiwanja ya ndege. Sud Kivu yote baikamate. Kama Nord Kivu batakenda ni baadaye, mais cahier zabo de cahier de charge il fallait zikuwe zinaweza kuwa considéré tant que batakamata Bukavu wala Sud Kivu nzima baicontrôler. Na bazalendo selo bwingi yabo bako na uwezo ya kutia maadministration zabo na kila kitu mu niveau ya Sud Kivu, et sans avoir kusahabu kule mzalendo yote mweko mfa FARDC batamurappeler, banamwambia mweko tayari aki kujiunga na si. Vous pouvez partager ce audio avec les autres, mnaweza partager, mnaweza iongeleza wengine. Njoo batu sasa bako banashindwa banajicharner muma réseaux sociaux, habayu benye biko ku media na habayu benye we jiulize, hizi nguo zilikamatiwa Kinshasa zenye zinaonekana ni hizi, zenye zinaonekana ni hizi banona vyenye bishaka ingia ni vyapi? Jiulize kama hii matenues zenye balikamata mu Kinshasa wale mamabulangi kama haiko frappe ya gouvernement. Wewe ujiulize kama benye bangizivala batatoka wapi? Eske batatoka mu Nord Kivu? Benye bangivale matenues eske batatoka mu Sud Kivu? Banakuwa bako mule mule, basoda benye bakavale ile matenues bako mule mule mu Kinshasa. So na ndo benye bangivalisha ile matenues ile banageuka coup d'état na bale basoda FARDC bamoya bale benye unaona na bako banaita sene ni basoda FARDC, bale ndo bangivale ile matenues banapiga coup d'état, kitu kinabadilika. Haiko aseni basoda bakutoka mbali. Sasa batu wako nashindwa kujua siasa tuko tunatoka pia na tuko naenda nayo, na batu wako wanashindwa kufanya maanalyses zenye ziko fiable. Mon cher, vitu biko nguvu tena, biko nguvu, vitu biko nguvu. Un président de la République hawezi shindwa kumaliza vita, shindwe na kufanya contribution wala kudévelopper hata pays fasi nani moya, unaona, bila hata kunani kufanya développement ya capitale moya wala ya province moya. Même un province hakuna yenye iko développer sous de occupation ya, wakati ya nani, occupation ya Felix Tshisekedi. Anashindwa na kumaliza vita, anashindwa kila kitu, kienda kuangalia ni zero. So merci beaucoup. Unaweza partager na wengine kubambia situation tu kama bakongomani bayo kama situation iko mubaya, bazalendo kama tutajipigania tutajikuta tuko mu parka mwa ya nguvu. Ni muda ya kutoka mwa ma distraction. Unaona, ni muda ya kutoka mwa ma distraction, ni muda ya kutoka mwa venye bakwamo. Baache kuespérer. Niliwaambiaga, niliongeaga bibi tumaga bananome padiri, nikaongeaga bibi natuma bananome Bitakwira, nishakaongea bibi nituma bananome Bitika. Ubu mafranga bako na baletea kudistraire mu respecter ma cessez-le-feu, na tant que zile cessez-le-feu hazita répondre kitu. Uende kuangalia. Samani kwa audio yangu kwa mrefu. Uende kuangalia. Processus zilianzia Kenya. Kenya zilishindikana, zilienda Angola. Angola zishashindikana parce que M23 iko na katala, haiwezi enda kuenda kuongea vile parce que na yeta déposer mabunduki chini. Bana beba Doha. Doha inasema sasa hizi nous sommes déjà fatigués. Kwenye banaenda Doha na ule njo mtoto kabisa. Sasa si Kagame anakuaga mtoto wa Amerika. Ndio kisi ile Doha na yuko ni mtoto wa Amerika. Sasa kule nani Togo kwenye wako na tawi president wa Togo ataweza. Angola alishindwa. Na njo iko fort kuzidia batogole. President wa Togo ataweza wapi? Hana uwezo. Et c'est la seule solution, c'est quoi? C'est la seule solution ni kupiga adui, kumrudisha, après adui mumuitikishe. Na uko natenda kunégocier uko mkote yenye iko faible, utanégocier nini? Je dis babu Andei.
Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya magharibi hii ya leo, usiku huu kabisa, nimekuja mbele yenu ili kwamba nipate kuwapatia moja kwa moja jinsi mnavyosikia, eh? Mnasikia wandugu mambo ambao wanatuambia, ndugu Bahati huko Kamituga na wengine, munasikia mawazo yao, eh? Na wewe una mawazo gani kuhusu hii vita, Kuhusu nchi yako. Tuko na droit, tuko na droit, tuko na droit ya kuzungumuzia nchi yetu kuanzia chini mpaka yulu pembeni na donc uko na droit kote kwenye uko. Kongo inakuona weye, hii nchi inakuona weye. Sijui kama uko unanisikia mzuri. Uko na droit ya kuzungumzia nchi yako jinsi yoyote ile yenye unataka kuizungumzia ako. Lakini kitu ya kwanza ni kukuwa na mawazo mazuri ambayo inaweza kusaidia miaka na miaka watoto wetu ambao tumezaa tuwaachie heritage ya mzuri. Paske niko naona kule mbele c'est comme si tunaweza kosa heritage tutapatia watoto wetu. Unaweza niuliza ni juu ya nini? Unaweza niuliza kwa nini niko naoga ya heritage tutapatia watoto wetu? Sababu naona Wakongomani tumelala, tumesinzia. Wengi ni kama vile biko batu wenye biko kama balipigiwaka na anesthésie mu akili yabo, sijue abiko banona mbali. Felix Tshisekedi iko ye le seul homme mwai Congo, le seul homme mwenye anaonesha wazi problème ya miaka 30 tuko nayo hapa mwai Congo, na kila mtu alikuwa anajiuliza hivi ni vitu gani? Mais leo kila mtu anaanza ona sasa, kumbe hivi ndio vitu biko, kumbe hivi ndio vitu biko. Ujiulize kwenye bale ba Vital Kamerhe basemake kitu, ba Matata Ponyo abaseme kitu, wote wananyamanza. Ba opposant ba Martin Fayulu abaseme kitu, Ba Moise Katumbi kimya. Sa, juu ya nini bananyamanza kimya na hii Kongo inatuona shie bote? Okay, bien sûr kama président nakosa franga ya kusaidia bazalendo mwai Kongo muko batajiri bangapi? Mwai Kongo muko bapastere bangapi benye biko nguvu be baningizaka franga ya kila siku? Eske baneza omba na amani hakuna? Eske unaweza ujishe ile maduka yako, mabotike yako, maalimentation yako na amani hakuna? Kwa nini nyie watajiri ya Mkongo amwezi soutenir bazalendo bapige shenzi? Munangoya président, munangoya gouvernement. Ona ya kama gouvernement iko napiga mikono juu ya hii vita? Unayua kama bale ba ministre biko napiga mikono juu ya hii vita? Unaya kama bale ba député biko banapiga mikono juu ya hii vita? Unaya franga ngapi biko banapata? She tunalumia huku, Vane Bishweka uko wapi? Sinjo sasa wakati ya kusaidia bazalendo hii, wala uko ngambo ya M23, wala uko nasaidia M23, eh? Chigashama Mama Chingazi, eh? Muko wapi? Muko wapi? Muoneshe sasa nguvu yenu, kama munapendaka nchi yetu, kama munapendaka Kongo, mutie sasa franga yenu anje, musaidie sasa bazalendo, muambie sasa wane tunataka amani, tuchuruze mzuri, tukuwe na shina maisha, tunataka amani, mutupigia bashenzi, muone kama havitaitika. Basi munazania seme kupiga shenzi mupaka gouvernement ndio bapatie vya kuwapatia. Mie ile idéologie mine ikatala. Siko d'accord na bile. Sisi wenyewe tutapiga shenzi na tunabanyanganya bile vyenye balinyanganya FARDC, tunavipiganisha nabo. De deux, inabidi tukuwe na akili, inabidi tuone na tujue kufanya technique na tactique. Koma mugeni anaweza kutushinda kujua mwingine mzuri, wala atakwe na bale ba traître.
Baende nabonesha manjia, baneza ya manjia yote kushinda mtu mwenyeko Luhwinja, baneza yo manjia yote kushinda mtu mwenye iko Ngweshe, mwenyeko kule Mabirava, mwenyeko Nyangezi, mwenyeko Uvira. Baneza yua njia kushinda bale wenye balizaliwa pale, eh? Unaona kama kuko vitu vingine inomba tu batu tunachange mentalité, Tupende kwanza udongo wetu, tuache kupana nchi na tuko tunaona jinsi nchi iko inaenda. Kisha peke tunabakia tuko nasema bateki mboka, oh, vitu vinakuwa grave. Hakuna vya grave hapa, vitu haviyakuwa grave. Grave ni wewe ndio kuna bigravité, Wewe ndio uko na gravité bitu. Mi kitu kemi nakwambia, tutie nguvu fasi moya, mikono yetu fasi moya, akili yetu fasi moya, tusaidie wazalendo. $1, $10 kwa ile nye uko nayo, unasema no, ndalala njala leo, me mzalendo akule, ndafanya hivi, me tuone kama aba watu, puisque hatuwezi fanya activité yoyote na amani hakuna. Shipeke tuko bashahidi, eh? Leo hapa kwenye nini naishimama hapa Goma hakuna kazi, batu biko banashinda mu manyumba, bapapa banakosa bya kufanya. Je vous jure, muke muone bebiko Bukavu nabo batasema akose benye biko Uvira peut-être, mais unaya taxe yenye iko hapa musoko ya Virunga, musoko ya Virunga par jour una taxe ya 60 000. Ushasikia ile taxe depuis gouvernement natumikia, 60 000 par tête. Angalia musoko muko bachuruzi bangapi, angalia ni franga ngapi unaya taxe biko na taxe batu yote hapa mumanyumba hapa, kila nyumba iko nalipa 10,000 francs. Sha muko munacheza amuyue venye muko ndani, bandugu yangu. Le monde est méchant, dunia inaharibika. Ponda subscribe yako, fanya share kwa watu wengi ili kwamba message hii ipate kufika kabisa, eh? Nawaza mmesikia maaudio mnabatilia bazalendo kwenye muko, mnasikia requêtes za wa ndugu zenu za population, na mimi Kolo Mboka nimekuja tu kukupatia, kukuonesha kama inabidi kufungua masikio na akili, inabidi kufungua masikio na akili. Unayua shie peke ndio tuko na solution. Solution haiko ku gouvernement, parce que gouvernement iko corrompu, Gouvernement iko corrompu. Alors shie peke ndio tuko na solution. Naona watu wanaendelea kuniita, Shie njo mie na we njo tuko na solution ya hii vita, ni mie na we njo tuko na solution ya. Et c'est pourquoi mi nakwambia kama inabidi kujua kama ukikosa hii budongo hakuna ingine budongo utapata. Ukikosa hii nchi hakuna ingine nchi utapata. Bakitunyang'anya inchi, Rwanda kitunyang'anya inchi, kapeika kidogo kana annexe lupei lwa kabambi, eh? Si njo haya hii kuku iannexe ngombe kumgongo yake, kisha tutasema seme oh, kwanza mi nataka nimuoneshe kama na Kinshasa ni hapa karibu na dunia ishakuwa kidogo, bandugu yangu. Dunia leo tunaikalaka hapa, tuko tunaongea na batu ya Amerika tena na tuko tunaonana na biko Amerika, na bakitaka wanaweza kutumia hata na wanakutumia hata na pinza, wanakutumia kwa telefoni nenda kufikia quelques minutes. Alors dunia ishakuwa kidogo, bandugu yangu, tutie akili fasi moya, tupiganie nchi yetu, tusaidie bazalendo. Kama uko na watoto 10, toa mtoto umoya aende apigane mpori. Kama uko na 10,000, kamata hata 1000 francs utowe utie kule kabisa, bazalendo baone hata ya kunywa. Sasa itabasaidia bandugu yangu. Tukue na roho ya upendo, tukue na roho ya upendo, tupende nchi yetu, Sijue commentaire yako, tuandikie message, tuandikie commentaire yako pale na utuambie unataka nini. Ukitaka kuingia ndani ya familia yetu, utaponda pale kwa banaandika Holly Officiel na pale ku logo chini ya titre utaponda pale na utapata namba yetu ya WhatsApp. Na hapa ukitaka kutuongelesha ama ukitaka kutupatia maoni yako utatumia tu WhatsApp, na hapa tutakuwa tuko tayari kabisa. Kwa siku kama na hii tunashukuru sana watoto wa familia, nikiwasalimia nyinyi nyote nikiwaambia kwamba Kolomboka anawapenda.